بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من اجتهد وأصاب فله أجران ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. أما بعد، tukiendelea na darasa hizi za Lumaa cha al-Imam al-Shirazi rahimahullah ta'ala, leo nafa'ana Allah bi'ulumihi fi ad-darain. Tumefika bado tuko katika mabahithi ya majazi na hakika. Leo tuko katika ibara ya Sheikh asema wa yu'rafu al-majaz min al-haqiqa biwujuh minha an yusarrihu bi annahu majaz, paka mwisho. Asema na sasa tutajuaje kuwa hili neno limetumika ni majazi ama ni hakika? Manake maana zitatofautiana, majazi na maana yake ama ina maelezo yake na hakika ina maelezo yake. Sasa tutajuaje ukisikia neno limetumika utajuaje hii ni majazi ama ni hakika? Naam, asema shekhe majazi yajulikana kutokana na hakika kwa namna nyingi, kwa wajihi nyingi. Minha, miongoni mwayo, yani miongoni mwa hizi njia za kujua majazi, asema shekhe an yusarrihu bi annahu majaz. Naam, yani iwekwe wazi kuwa hapa pametumika hili neno limetumika ni majazi, si hakika. Yule mwenye kutumia akwambie, aeleze. Tamam. Waqad bayyana ahlu lughati dhalika, na watu wa lugha washabainisha, kunavyo vitabu vimetungwa kubainisha maneno ambayo ama istimalat ambazo zimetumika kama majazi. Asema shekhe wasannafa Abu Ubaida, na huyu Abu Ubaida katika wanachuoni asema sannafa kitab al-majazi fi al-Quran, ameandika kitabu al-majaz fi al-Quran, wabayana jamia ma fihi min al-majaz, na akabainisha kila kilicho kuwa majazi katika Qur'ani. Kisha asema shekhe wa minha, yani sasa namna ya pili ya kujua kubainisha kutofautisha baina ya hakika na majazi, asema wa minha an yustamal al-lafdh fima la yasbigu ilayhi al-fahm inda sama'ihi, na miongoni mwa namna ya kujua kuwa neno fulani hapa limetumika kama majazi ni lile neno litumike kwa maana ambayo fahamu yangu ama fahamu ya yule mwenye kusikiza haikimbilii katika ile fahamu, haikimbilii katika ile maana. Yani neno fulani ulitumie na ile maana ambayo imekusudiwa, akili ya mtu ama yule mwenye kusikia, si ati akili yake moja kwa moja itafahamu ile maana ikisikia lile neno. Yani mfano ni vipi? Asema hapa ka qaulihim fil balidi himarun, ka qaulihim fil balid himar, kama wakisema kumwambia mtu ambaye ni balid, mtu ambaye ni mjinga akiitwa himar, akiitwa punda. Mfano nafikiri ndio itadhihirika maana ya hii ibara ya shekhe. Mtu yoyote akisikia neno himar, mtu yoyote akisikia neno himar kwa hii siyaki tunayozungumza hapa, yani mtu umwone mtu mwingine mjinga umwite himar, punda. Neno punda likitumika bila kutajwa ama bila kuhusiana na mtu fulani, je, akili ya yule mwenye kusikia, yani mwenye kusikiza neno hili, akisikia hile neno moja kwa moja fahamu yake yaenda kwa mwanadamu ambaye ni mjinga, ama moja kwa moja fahamu yake yaenda kwa kitu kingine? Moja kwa moja fahamu yake yaenda kwa maana nyingine ambaye ni yule mnyama. Sasa kumaanisha ikitumika neno balid, afwan, ikitumika neno himar kwa kumaanisha mtu ambaye ni mjinga, basi pale tunasema imetumika kwa majazi. Kwa sababu gani? Akili ya mtu akisikia neno himar, akili yake haifahamu mubashara, haifahamu mtu mjinga, bali yafahamu yule mnyama. Kwa hivyo ikija ikitumika kumaanisha mtu mjinga, tunasema hapa fahamu yake sabaga ila, yani maana hadha almaana la yasbigu alfahmu ilayhi. Maana hii ya kuwa huyu mtu ni mjinga, akili huwa haifahamu hii maana mubashara ikisikia neno kama lile. Naam. Asema Sheikh, na wao wenyewe wana kaida wasema min alamati alhaqiqa at-tabadur au at-tabadur alamatu alhaqiqa. Yani at-tabadur ni maana yake ni ukisikia neno lolote Mubashara kuna fahamu fulani yaja kwenye akili yako. Mubashara kuna fahamu fulani yaja. Sasa ile fahamu ya kwanza inayokuja ile ndio fahamu ya hakika. Sasa ukisikia himar, ukisikia punda, kuna maana inakuja katika akili yako. Maana inayokuja mubashara ni ile maana ya mnyama. Sasa ile ndo hakika. Sasa ikija himar kwa maana nyingine, ikiwa mtu amekusudia maana nyingine na si maana hii ambayo wewe akili yako umeifahamu, ambayo haijatabadar katika dhihni yako, basi hii maana nyingine inaitwa ni maana ya majazi. Hili neno hapa limetumika kwa majazi. Na asema Sheikh, kagaulihim fil balidi, kama kusema kwao kwa mtu ambaye ni mjinga, himarun, kuwa yeye ni punda, wal ablah tis, yani kagaulihim fil ablahi aidan tis, na kama wao wakisema kwa mtu ambaye yuachelewa chelewa kufahamu, yani fahamu yake pole pole afahamu mambo, akiitwa tis, akiitwa tis ni yani kama beberu hivi, buzi kama hivyo. Tamam, fil balidi wal ablah tis. Wa minha, sasa miongoni mwa namna za kujua ama za kutofautisha baina ya majazi na hakika, asema an yusafa shay'u wa yusamma bima yastahilu wujuduhu, yani ni kitu kipewe sifa fulani au kitajwe kwa jina fulani, kipewe jina fulani ambalo jina hilo ni mustahil kiakili iwezekane, yani hilo ni mustahil jina hilo liwe na hiyo sifa. Tamam, ama hicho kitu kisifiwe na hicho sifa, ina sifa hiyo. Ukitaja kitu kwa sifa fulani na hiyo sifa iwe ni mustahil, ama ukikipea kitu fulani sifa fulani na hicho kitu ni mustahil, basi tutajua ile sifa pale imetumika kuwa ni kwa namna ya majazi. Naam. Na akatoa mfano hapa, sema shekhe, kagaulihi ta'ala was'alil qarya, kama neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka akisema was'alil qarya, ulizeni kijiji. Hapa kijiji kimepewa sifa ya kuwa ukikiuliza ni kama kitakujibu. Kijiji kile kitakujibu. Hii ni mustahil kwa kijiji, sio? Kwa hiyo kijiji kimepewa sifa ambayo ni mustahil, basi tunajua hapa hapa moja kwa moja nini ni majazi, na imetangulia tukisema hapa almurad wasal ahli algaria. Asema shekhe, wa minha, na miongoni mwa namna ya kutofautisha baina ya majazi na hakika, an la yajriya wala yattarida, ni isiwe yani aljari isiwe yatembea ama wala yatarida, yani haitumiki kila sehemu, haitumiki katika maneno yote ama katika hali zote. Mfano asema kaqaulihim, mfano ukitokea nafikiri ndio itaeleweka zaidi, asema kagaulihim fi rajuli, kama maneno yao kwa mtu athagil, kwa rajul athagil, mtu ambaye yani itwaje, ni mzito, mtu msumbufu aitwa jabal. Kagaulihim fi rajul athagil jabal, mtu ambaye ni mzito. Sisi tunasema ni mzito, Waswahili tunasema ni mzito, yani yasumbua sumbua, yuakera. Mtu kama huyo sisi tunasema huyu mtu ni mzito, yuaitwa mtu kama huyu ataambiwa jabal. Sasa hii yatumika kwa mvulana tu, kwa mwanamume tu, kwa rajul, haitumiki kwa mwanamke, haitumiki kwa mnyama. Yani ikiwa kuna mnyama yuakera, hutosema kwa ajili ni mnyama thagil, ama kwa ajili ni mwanamke thagila, hutosema ati jabal, yani hutomwita yule mwanamke ni jabal. Hii ni istilahi khas, yani urf, wamezoea kuwa mwanamume ndo anampa jina hili. Mwanamume ambaye yuakera ataitwa jabal, lakini yatumika kwa mwanamume tu, haitumiki kwa mtoto, haitumiki kwa mwanamke. Sijui kama imefahamika. Sasa kwa ajili haitumiki kwa mwanamke na haitumiki labda kwa mtoto na haitumiki kwa wanyama, basi yajulikana kuwa hii ni, yani hii ni katika alama ya nini za majazi. Hii ni katika alama za majazi. Naam. Kisha asema shekhe, thumma la yugalu dhalika fi ghairihi, hii haisemwi, yani neno hili jabal halitumiki, halisemwi kwa mtu mwingine ambaye si mwanamume. Haitumiki kwa mtu mwingine ambaye si mwanamume. Ni mwanamume tu mwenye kukera ndio yuaitwa jabal. Mwanamke mwenye kukera haitwi jabal. Mtoto mwenye kukera haitwi jabal. Mnyama ama hayawani mwenye kukera haitwi jabal. Kwa nini? Basi ijulikana kuwa hii ni nini? Ni majazi. Kisha asema shekhe, wa fi tawili nakhla. Wa fi tawili nakhla. Na kwa mtu mrefu akiitwa nakhla, akiitwa yani ule mtende. Mtu mrefu aitwa mti wa mtende. Asema shekhe, thumma la yugalu dhalika, Kisha haisemwi, haitumiki neno hii majazi. Manake ukimuita mtu mrefu nakhla, yani mti ule mtende, hii ni majazi, kihakika yule si mtende, sio? Je, neno hili waweza kulitumia kwa mtu mwingine ama kwa kitu kingine? Asema shekhe, thumma la yugalu dhalika, kisha haisemwi hiyo, yani neno hili halitumiki fi ghairi aladami, halitumiki kwa mtu ambaye si mwanadamu. Yani mwanadamu mrefu ndo hupewa jina la mtende, lakini upate hayawani mrefu haitwi mtende. Sijui kama iko wazi. Nyumba ndefu, nyumba kubwa refu haitwi mtende. Basi tukajua kuwa neno hili ambalo ni nakhla likitumika kwa maana ya mtu mrefu, hili ni nini? Ni majazi. Naam. Kisha asema shekhe, wa minha, yani na miongoni mwa namna ya kutofautisha ama ya kujua majazi, asema an la yatasarraf, an la yatasarraf fi mastumila fihi katasarrufihi fi ma wudi'a lahu haqiqatan. Naam, ni lile neno liwe halifanyiwi tasrifu kilugha, alfadhi za kilugha, yani ile sarfa ama kufanyiwa tasrif kinini, itwaje katika elimu ya sarfa, yani fi madhi, mudhari, amri, haifanyiwi ile tasarrufi hizi za kisarfu, fi mastumila fihi katasarrufihi fi ma wudi'a lahu haqiqatan. Yani lile neno ambalo umelitumia kwa majazi, ukitaka kujua kuwa ni majazi, basi lile neno kwa ile maana ya majazi haliwezi kufanyiwa tasrif. Haliwezi kufanyiwa tasrif kama ile tasrif ya asli. Manake neno kwa mfano amara, yeye atatumia hiyo mfano huo huo, fizi tueleze kisha tutakuja kwenye matni. Kwa mfano neno amara, tutasema amara yaamuru amran. Amara yaamuru amran, fi'lu amri itakuwa umur, yani mur. Tamam. Neno kama hili amara laweza kuja kwa maana ya neno, yani kwa maana ya kauli. Mtu akikwambia gum, ijlis, ile ni amr. Sasa pale utasema amara yaamuru amran. Lakini kwa upande wa usuli kama itakavyokuja, fi'li ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam pia inaweza kuwa ni amri. Yani anakifanya kitu pia sisi tuamrishwa tumfuate. Kwa hivyo kufanya kwake inahesabiwa ni amri. Kwa hivyo neno amri yaweza kutumika kuwa kumaanisha neno lililoniamrisha mimi nifanye kitu, na yaweza kumaanisha pia fi'li ya Bwana Mtume, na ile fi'li kwa ajili yeye ni qudwa wetu, ile fi'li inakuwa ni kama mimi nimeamrishwa. Kwa hivyo neno amri kihakika yake, hakika ya kilugha yatokana na neno. Tukisema amara ni fulan, hakikatul amri ni kuwa amezungumza akaniamrisha. Lakini ukisema amara ni fulan kwa kumaanisha kuwa amefanya kitendo, ile si hakika ya kilugha. Ukisema mtu ameniamrisha, moja kwa moja yafahamika kuwa ametokwa na maneno fulani akakwambia fanya kitu fulani. Tamam? Kuna sigha ya amri. Lakini mtu akifanya kitu kisha wewe useme yule fulani aniamrisha kwa ajili ya amfanya kile kitu, ile si kwa hakika bali nini? Ni majazi. Sasa amri, asema shekhe hapa katika matni, kal amri fi maana alfi'li, kama amri kwa maana ya nini? Kitendo. La tagulu fihi, husemi katika amri ambayo imekuja kwa maana ya kitendo, husemi vipi? Amara ya amuru. Shona, husemi hivyo, haifanyiwi tasrifi hivyo. Kama tagulu fil amri bi maana alqaul, kama vile unavyosema amri kwa maana ya kauli. Amri kwa maana ya kauli inafanyiwa tasrif, utasema amara ya'muru amran, mpaka mwisho. Lakini amr kwa upande wa amri kwa maana ya fi'li huwezi kusema amara ya'muru amran. Basi ikiwa huwezi kufanya hiyo tasrif, hii ni katika alama za nini? Za kuwa lile neno pale limetumika kama majazi. Naam. Kisha asema shekhe, babu bayani lujuhi allati tu'khadhu minha al-asma wal lughat. Naam. Hii ni mlango mwingine ameanza shekhe, yani aeleza namna tunavyochukua lugha na majina, maana ya maneno tunachukua kutoka na vitu gani? Manake amezungumzia alwadhi. Tumezungumza hakika na majazi, tukasema hakika ni neno litumike kwa ile maana lililowekewa lile neno. Majazi ni neno litumike katika maana nyingine, si ile maana lililowekewa. Tamam. Sasa yaweza kuja swali, sasa ile maana ya neno fulani tutajuaje? Ndio sasa akaandika ama akaweka mlango huu. Asema shekhe, i'lam, jua, anna al-asmaa, ya kuwa majina, wal lughati, na lugha, yani maana ya maneno, asema tuukhadhu, inachukuliwa, yani hivi vitu vyachukuliwa min arba jihat, Kutokana na namna nne ama njia nne ama sehemu nne. Asema min al-lugha, kutokana na lugha, yani Waarabu. Waarabu watakwambia, ukiangalia maajim, ukiangalia kamusi zile za Kiarabu, qawamis, utapata neno fulani maana yake kadha, neno fulani maana yake kadha. Hiyo ni Waarabu. Wal urf, na urfu ya watu. Watu wanzoea neno fulani walitumia kumaanisha jambo fulani, hata kama ile maana ya asli sio haina neno. Pia ile ni katika namna ya kujua maana ya maneno. Wal urf wa shar', na sheria, namna ya kujua pia maana ya maneno ni kisheria. Kwa mfano swala kisheria ina maana specific, ina maana khas. Kwa hiyo ukitaka kujua maana ya swala, waangalia sheria. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia nini? Ingawa yeye Bwana Mtume aweza asitaje maana ya swala kwa zile alfadhi zilizowekwa sasa, lakini maana ya swala kihakika imetokana na yale mafunzo ya Bwana Mtume umuman. Naam. Kisha wal qiyas, na pia kwa kufanya nini? Qiyasi, kama itakavyokuja maelezo ya kila moja haya inshallah. Asema Sheikh, fa amma al-lugha, ama lugha, fama takhataba bihi al-arabu min al-lughati, ni ile ambayo Waarabu walizungumza, walitumia katika kukhatibiana, kuzungumza. Yale maneno ambayo Waarabu wameyatumia pale ndo sisi tupata nini maana. Na hii itakuwa ni kwa kusikia ama nakli ya wanazuoni wakinukuu zile shairi za Waarabu kitambo, viswa vya Waarabu kitambo, pale ndo tupata maana ya nini, maana ya maneno. Asema shekhe, wa hiya ala darbain, na hii lugha sasa ambayo yani imetumika na Waarabu iko katika namna mbili. Asema faminha ma yufidu ma'nan wahida, faminha ma yufidu ma'nan wahida, miongoni mwao ni zile ambazo zafaidisha maana moja. Kuna maneno yafaidisha tu maana moja. Fayuhmalu ala ma wudi'a lahu al-lafdhu karrajuli wal faras, basi ni maneno kama hayo yata ile maana, yani ukisikia hayo maneno utahimili, yani utabeba ile maana ile maana iliyowekwa katika lugha. Fayuhmalu, basi itabebwa ala ma wudi'a lahu al-lafdhu, ile maana itabebwa juu ya ile maana ambayo ile lafdhi imewekewa maana yake. Karrajuli, kama rajul, rajul imewekwa ni mwanadamu wa kiume, hiyo ndo maana yake. Kwa hivyo ukisikia neno rajul moja kwa moja wewe utafahamu hivyo, na halijawekwa neno hili, halijawekwa kwa maana nyingi, la, imewekwa tu kwa maana moja. Wal faras, na farasi, watamr, na tende, walbur, na bur, tamam, wa ghairu dhalik, wa ghairi dhalik, na mambo mengine au majina mengine ambayo maana yake ni moja. Asema shekhe, wa minhu ma yufidu maani wa huwa ala darbain, na miongoni mwa hii lugha, miongoni mwa haya maneno kuna yale ambayo yafaidisha zaidi ya maana moja, yafaidisha maana nyingi. Yani utapata neno moja chini yake kuingia maana nyingi. Asema shekhe, wa huwa ala darbaini, na hii ya pili iko katika aina mbili, yani kuna vigawanyo viwili. Asema ahaduhuma, kigawanyo cha kwanza, ma yufidu maani muttafiga au muttafaga, ile ambayo yafaidisha maana ambazo zimeafikiana. Yani maanake ule mfano akitoa hapa mifano ndo itakuwa wazi, lakini ni kuwa neno moja chini yake kuingia vitu vingi ambavyo hivyo vyote ni yani waweza kufanya kama khabar na mubtada. Kwa mfano useme muttafaka kallauni, asema kwa mfano kama rangi, yatanawalu albayad wasawad. Neno laun, neno rangi, ina jumuisha nini? Albayad, weupe, na wasawad, na weusi, wasair alalwan, wasair alalwan, na rangi zote zilizobakia, ama na rangi zote. Sasa kama neno laun, launi ina maana nyingi, lakini si maana nyingi kumaanisha ati maana tofauti tofauti. La, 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 la. Weupe ile ni launi, weusi ile ni launi, nini ni rangi, wekundu ile ni rangi, manjano ile ni rangi, burtukali ile ni rangi. Kwa hivyo hizi zote ni rangi na maana zote ni maana moja, yani ya kuwa ni urangi, ni kuwa kuna rangi pale. Ndio maana akasema ma yufidu maani muttafaga, ni ile inayofaidisha maana zilizo nini, zilizoafikiana. Asema shekhe mfano mwingine, yani asema wal mushrik, maana anasema kallauni yatanawalu albayada wasawada wasaira alalwani, kisha asema wal mushrik, na neno hili al mushrik asema yatanawalu alyahudi wan nasraniya, Neno hili almushrik linajumuisha ama linaingia chini yake nani? Yahudi na Nasara, wote ni mushrikina. Ushaona? Asema Sheikh, fayuhmalu ala aljami', basi neno kama hili linabebwa kwa wote. Yani wewe ukisikia mushrik, ukiona kwenye Qur'ani ama kwenye hadithi mushrik, basi wafahamu mushrikina wote. Mayahudi wengi hapo, Manaswara wengi hapo, wale wanaabudu masanamu wengi hapo, wote. Asema Sheikh, fayuhmalu ala jamii ma yatanawaluhu, basi hubebwa, ukisikia neno kama hilo hubebwa kwa maana zote ambazo zaingia chini yake. Asema imma ala sabili aljam'i, imma kwa namna ya kujumuisha. Yani ukisikia almushrik basi ni watu wote, yani Yahudi ameingia pale, Mkristo ameingia pale, mwenye kuabudu sanamu pia ameingia pale. In kana lafdhu yaqtadhi aljamaa, ikiwa ile lafdhi yaqtadhi aljamaa. Kwa mfano itakuja inshallah baadaye alfadhi ambazo ni am. Alfadhi ambazo ni am ni neno lolote likiingia alif na lam. Almushrik, alkafir, hapa ni makafiri wote. Laisa ala sabili albadal, si kwa namna ya badal, yani mmoja au mwingine au watatu au wanne, la la la, bali wote kwa pamoja. Ndo asema hapa ikiwa lile neno yafahamika kutokana nayo ujam'i, yani kuwa zote kwa pamoja, basi wewe utabeba maana kumaanisha wote. Kwa hivyo ukisikia al-mushrik kwa ajili hii ni lafdhi am, basi utabeba ni Yahudi na Naswara. Tamam, ala sabili aljam'i. Asema au ala kulli wahidin minhu, au utachukua utabebesha maana moja tu ala sabili albadal, moja katika hizi zote ala sabili albadal. Yani wewe utasema imma ni mushrik, afwan, ukisikia neno mushrik sasa hapa likiwa nakira, kwa mfano neno likiwa nakira wanasema hii ni am lakini ala sabili albadaliya. Kivipi? Ukisikia neno mushrik ambayo si haina ile alif na lam, basi hii ni nakira, sio nakira. Wanasema ni am lakini kwa namna ya badal. Nini maana kwa namna ya badal? Ni kuwa imma ni mushrik, afwan, imma ni Yahudi ama ni Naswara ama ni mwenye kuabudu masanamu. Yoyote katika hawa yasihi kuibeba, lakini si kwa pamoja, si ati wakijumuika, bali mmoja katika hawa. Asema shekhe, in lam yaktadhi al-lafdha, yani utabeba kwa maana hii ikiwa ile lafdhi iliyotumika lam yaktadhi aljamaa, yani lam yaktadhi al-lafdhu aljamaa, ikiwa ile lafdhi iliyotumika haimaanishi kujumuika. Asema illa an yadulla dalila, isipokuwa ukipata dalili ala anna almurada, ya kuwa muradi ya yule mwenye kuzungumza, yule mwenye kuzungumza anamaanisha nini? Anasema anna almurada shay'un bi'ainihi, isipokuwa ikiwa yule mwenye kuzungumza kutakuja dalili karina itaonyesha kuwa yule alikuwa yukusudia jambo fulani bi'ainihi, moja tu katika haya. Asema fayuhmalu ala ma dalla alayhi dalil, basi utabeba ile maana kulingana na ile dalili iliyokuja. Naam, kisha atazungumzia athani ma yufidu maani mukhtalifa, inshallah tutazungumzia katika darasa ijayo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.